Hi guys, hi, hope you're all good. So it's story time and guys, amnipeangi stories zenyu. Ngekuwa mnasikiza tu zangu and you give me your story. Whether ni another story, iko out of the topic, I don't mind. Mnanipea tu stories hapo kwa comment section. Na ukiwatch a video, please ipe a thumbs up. Yes, you can comment, you can share it. So I want to give you a story of a guy. This guy, wacha tumpe letter Y, tumuite Y. So this Y alikuwa amezoeanga katabia kengine, akienda home kwao, anaenda anapanda gari za side ya kwenda kwao. Then akikaribia akiona kwao ni pale, kwa hizo gari alikuwa anapanda ni zile gari zinaendanga place ingine mbali kidogo. So alipishangi mtu ukiwa maybe at that ka distant. So akiona amekaribia kwao, anaanza kusema, ai, hii gari haiendi place fulani. Anaambiwa, oh, hizo za kuenda huko ungechukua huko nyuma. So wanamshukisha. Then anagojea iende, anapanda kwao. So alikuwa amezoeanga hiyo tabia. Najua wale watu wanamjua wakisikiza hii story watakumbuka. Na if you are watching this story, why? Please comment down below. So akafanyanga we hivyo. Unajua unaenda unapata different gari. Alafu hata ukiingia unapatanga leo umepata hii, maybe umeenda mapema umepata ingine, at times maybe umeenda usiku. So alikuwa amezoeanga hivyo, hakuwa analipa gari. Anaenda na akikaribia kwa akiona kwao ni pale, juu ni karibu tu, anaambia huyo conductor, ai, hii gari haiendi na huku wapi? Conductor anamwambia, ah, woi, afu watu wanamhurumia kwa gari. Woi, woi, ai, haiendi gari. Sasa itabidi umerudi hadi huko stage ndio uchukue. Anasema gari, gari, gari. Sasa si hapa itabidi basi nichukue pikipiki ama nichukue gari ingine inirudishe hivi. Anaambia hivyo hauna iko hivyo uko na time you can walk, but if you don't have time unaweza chukua gari ingine. Gari na sasa nitawahi fika huko. Unajua saa venye tu mnapeana tu story kwa gari watu wamekuhurumia. So kumbe conductor mmoja akamnotice. I guess alikuwa amembeba maybe twice or thrice. Haya, akaona tu ameingia kwa gari vizuri. Hakuongea, akagojea tu kijana akaingia kwa gari, akaketi. As usual, wakikaribia akasimama. Akaambia conductor, hey, hii gari haiendi nini fulani, na si nilikuwa ninapanda ya kwenda ile route ingine. You know what the conductor told him? Wewe nimekujua sana. Unaingianga gari unafanya hivi na hivi. And the boy was, no, mi naenda hii other side, the other side, the nini, huko ndo ninaenda, huko ndo home. Na sasa ilikuwa around 6. Unajua what the conductor did? Akamwambia ninakujua sana. Si wewe tunakuwekanga hapa kila siku kila siku unashukishanga hapa, unaishi wapi? The guy was, mi siishi hii area hata sijui na huku. Conductor akamwambia wacha nikuambie, nitakufunza a lesson. Nitakupeleka hadi kwenye tunaenda. Do you know, hivyo ndo alifanyiwa. The guy, conductor alikataa kufungua gari, wakaenda, and hizo gari mostly zinabebanga watu, hakunanga watu wa njia wengi. So at that time walienda hadi hiyo town yenye huyo conductor alikuwa anaenda. Akaenda akadropiwa hiyo town huko. So this story inatupea lessons. One, this guy was clever. Because for like a month hakulipanga gari. But another thing is, mtu hayafanyangi hivyo daily, unajua. Ukifanya like 2 days, unagojea gojea, unatembea tu miguu, because ni place angetembea miguu. Hizo sides ni zile side nilikuwa nasomea high school. So ni sides zenye angetembea tu miguu, but hakuwa anataka. So what I'll say is, ni vizuri kuwa mjanja, but pia unapatananga na mjanja kukushinda. Kama pwagu kapata pwaguzi. That's it. Sasa alipelekwa hadi hiyo town, whether he had money or he didn't. Sasa ilibidi tena aanze kupiga simu kuzuko hange walk. Nianze tena kupigia watu simu, wamtumie fare arudi or something, but he was so clever, let me say so. Cause mtu wa kufikiria kufanya kitu kama hiyo, cause me I can't fikiria. Yani ni kitu haiwezi cross my mind. Ati napanda gari nasema ati kwetu ni ati nikifika nikikaribia nione home ndio ile nasema, ah, hizi gari si za kwenda place fulani, nashukishiwa hapo, naambia basi nishukisheni, then naenda. So guys, nipeni story zenyu. That story was so funny cause it was so funny cause you can imagine Huyo mtu venye alikuwa anafikiria kwa mind yake, yani alikamaje na kitu kama hiyo akiwa stage, ati anaenda anakaa vizuri kwa gari na haogopi, anakaa tu vizuri, akikaribia kwao anapeana tu ka story. So guys, comment down below, give me your stories, any type of story, bora iwe tu ni ka short story, and I'll appreciate a lot, a lot. And still guys, don't forget nauza cosmetics, everything. You can visit my Instagram page, nitaiweka hapo at ibright_beauty. Yes, and Facebook ibrightbeauty. You can visit hapo uone zile vitu nauza. Still I'm doing clearance sale ya kidswear, kidswear from newborns to 15 years. I'm doing, nauza kutoka 50 bob to 350. Yes, kuna jackets, t-shirt, kuna trousers, kuna tops. Yes, kuna utu tunguo twa watoi, utu tu naitangwa aje, tu body suits, kuna rompers. Yeah, there's so many things guys. So you can visit my page uone picha huko, and then unaweza nipigia tu simu, nitaweka namba yangu. So guys, don't forget to continue subscribing. If you've not subscribed, if you've subscribed, continue viewing my contents. Yeah, niko na content moto moto guys. So thank you guys, thank you for listening to me. Bye bye.